Izeni kama muda mfupi uliopita kwamba imetoka video ya Diamond Platnumz na Lava Lava, nyimbo ambayo inajulikana kama Bado Sana. Naye mshikaji hapa nipiga naye story kwa upande wake ameionaje video hiyo? Bwana, inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Fresh.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashrafu aka Ash Fighter.
Bwana, mmoja kati ya kitu ambacho kina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni ngoma ambayo ni video imetoka ya Lava Lava na Diamond Platnumz Bado Sana. Kwa upande wako unaweza kuizungumziaje ile?
Ni ngoma kali. Diamond anajua sana, Lava Lava pia ameona mweke mkubwa, hii ngoma iende. Yeah.
Unahisi ni kwa nini nyimbo hii imekuja kukamata attention ya watu kubwa sana?
Kulingana na mazingira iliyoimbwa, alafu pia inaonekana kama anadisiwa mtu, lakini ile ni ngoma kama ngoma zingine tu. Ya haina disi yote ya mtu yoyote.
Hapo kulikija kwenye diss ni kwamba umezungumzia kwamba Ashrafu kwamba hii ngoma kama inamdisi mtu fulani. Nani ambaye amedisiwa mwenda?
Wanavyohisi upande wa pili wanahisi labda akadisiwa yule tembo, sijui tembo, lakini hamna kitu kama hicho. Ile ni ngoma imetoka ngoma kama ngoma basi.
Na ni kwa nini hasa watu wanaipeleka kule? Kwa sababu ukiangalia kwamba Diamond ni msanii mkubwa, lakini pia hata Harmonize ni msanii mkubwa, lakini hata Lava Lava pia ana nafasi yake pia. Ni kwa nini watu wanaipeleka huko nyimbo hii na kule? Na kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanasemekana mitandaoni.
Inapelekwa kule kulingana na ngoma ambayo aliiachia yule upande wa pili. Kwa hiyo inaonekana kama vile Wasafi huku wamekaa chini wameachia hicho kitu, lakini hakiwezekani. Wasafi logo kubwa haiwezi kakaa inamshindanisha mtu mdogo kama yule, haiwezekani. Ile ni ngoma kama ngoma, wamekaa wakubwa, mbona waachie kitu?
Watu wanasema kwamba sasa hivi nafasi ya Diamond Platnumz kama Harmonize anataka kuichukua hivi. Wewe kwa upande wako Ashrafu, hii unaweza ukazungumziaje? Na kwako unaionaje?
Ah, hiyo kwangu mimi naona kama chula kuzaa kifaru haiwezekani. Yaani chula azae kifaru haiwezekani. Harmonize atabaki kuwa Harmonize, Biggie atabaki kuwa Biggie. Haiwezi kutokea hiyo, haiwezi.
Na Harmonize ametoa wimbo wake pia ambao unajulikana kama Wapo, wimbo ambao pia inaenda viral sana, lakini pia nyimbo imekuja kuzua maswali mengi sana na maneno mengi sana mitandaoni. Unaweza ukatafsiri vipi kwanza ile nyimbo na hizi mambo ambazo zinaendelea kati ya Konde Gang na WCB?
Ngoma ya Harmonize anaangalia upepo, Harmonize anatembea na upepo. Kwa hiyo baada ya kuona ngoma hii ma fans wamemwataki yeye kwamba Lava Lava amekaa na Biggie, kwamba wamemwongelea yeye, akaona hii ndio gepo langu mimi, acha niachie hii ngoma, endapo haina mauzuri mabaya, yani kama vile hayamsukumia mtu yote, lakini kaona tu atembelee upepo basi. Harmonize ni mtu ambaye anatakiwa atembelee upepo. Yani anapotembelea upepo anazidi kuwa nafasi fulani, ndio maana unaangalia sana anaponda tu huku, hawezi kuponda ule upande wa pili. Kwa hiyo fans wake wengi ndio fans wa Kiba, kwa hiyo sidhani kama anaweza akaponda upande wa pili.
Kwa nini unahisi kama Harmonize anatembelea upepo?
Tembelea upepo kwa sababu toka ametoka WCB, ukianza kuhesabu kiki zake ni nyingi kushinda kazi. Kazi ni chache, matukio mengi. Yeah.
Kwa hiyo unamuona wapi sasa Harmonize na hizi mambo ambazo zinaendelea, labda kama upepo hivyo kama hapo umesema, lakini pia yeye ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa naye. Kwa hiyo unamuona wapi sasa baada ya matukio haya sasa mwaka huu 2021?
Harmonize afanye mziki kama mziki, maana mimi namjua toka WCB. Alikuwa na ngoma nzuri yenye maadili, nilikuwa nampenda sana, lakini sasa hivi afanye mziki, kikubwa afanye mziki. Harmonize ni msanii mkubwa, afanye mziki, maisha yaende. Ni msanii mkubwa anajua, lakini afanye mziki, aache kutembelea watu. Yeah, inakuwa sio picha.
Kwenye wimbo ya Wapo ambayo Harmonize ametoa, amelalamika sana mwendani na kuonekana kama kuna vitu fulani ambavyo anafanyiwa sivyo. Yaani kama Diamond kuna figisu figisu fulani ambazo anamuendea labda kwa mawichi, tunasema witch doctor. Hiyo unaizungumziaje mzee? Inaweza ikawa kweli kwamba Platnumz anamuendea kule mradi dogo asipate nafasi ya kufika, ama kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia?
Mimi naamini Biggie yuko juu sana. Sidhani kama Biggie anaweza kushindana na Harmonize, hiyo haiwezekani. Sidhani. Biggie kuna watu ambao anaweza kuwaendea huko ulikosema, lakini sio Harmonize. Haiwezekani, naamini hivyo. Harmonize anatengeneza tu rotation fulani aonekane yupo kupitia Biggie.
Lakini kusema Bigi anaendea sio kwa mganga sio nini, haiwezekani. Bigi yuko level nyingine, Harmonize yuko level nyingine. Bigi kuna watu anaweza kuwaendea, lakini sio Harmonize, haiwezekani. Haiwezi kuwa. Ni sawasawa na rais wetu amwendee mbunge kwa mganga, haiwezekani blaza.
Siku ya jana ilionekana Harmonize Konde Boy kuposti picha ya Babu Tale akimuisha happy birthday katika siku yake ambayo ilikuwa ni jana. Lakini pia leo ameonekana tena amemposti Diamond Platnumz na picha yake.
Nani?
Harmonize amemposti Diamond leo. Wewe unahisi kuna kitu gani? Lakini katika posti yake kama mtu fulani ambaye alikuwa anamshukuru sana kwa vitu ambavyo amemfanyia mpaka pale ambapo amefika sasa hivi. Lakini pia kama akimtahadhari sasa mwaka 2021 nakuja brother, wewe ni legend tu, mimi nakuja sasa mwaka huu. Wewe unaweza ukazungumziaje hizo kauli?
Harmonize anapomposti Bigi anakuwa na shukrani alikotoka na mpaka sasa hivi alipo, lakini upande mwingine anaangalia upepo, kwa sababu ukisema kwamba East Africa au Afrika kuna watu wa kuwazungumzia unakuwa top fulani. Unapomzungumzia Bigi yani lazima uwe tu juu. Kwa hiyo Harmonize anaangalia nani atamzungumzia ili akae anapotaka kukaa Harmonize. Lakini sidhani kama anaweza akafika huko kwa kupitia Bigi, hiyo haiwezekani. Afanye tu mziki atafika. Mbona Bigi alifika bila mtu? Mbona Bigi alifika bila mtu? Afanye mziki atafika. Yeah.
Bwana Ashraf, tisha sana mzee.
Haina noma Bigi.
Bwana, hapa Dodoma unapatikana maeneo gani?
Napatikana area C.
Ya, na mishe zako ni nini?
Mimi nahusika tu na magari.
Magari.
Yeah.
Tunafanya, tunatengeneza au tunaendesha?
Tunanunua tunauza. Yeah.
Ni moja ginimbi tuseme hapa Dodoma.
Yeah.
Sana nawe pia ni big au sio?
Na mimi ni Bigi hapa. Ukija hapa Bigi na mimi ni Bigi.
Bwana,
Ngoma ya Harmonize anaangalia upepo. Harmonize anatembea na upepo. Kwa hiyo baada ya kuona ngoma hii ma fans wamemwataki yeye kwamba Lava Lava amekaa na Bigi, kwamba wamemuongelea yeye, akaona hii ndio gepo langu mimi, acha niachie hii ngoma endapo haina mauzuri mabaya, yani kama vile hayamsukumia mtu yote, lakini kaona tu atembelee upepo basi. Harmonize ni mtu ambaye anatakiwa atembelee upepo. Yani anapotembelea upepo anazidi kuwa nafasi fulani. Ndio maana unaangalia sana anaponda tu huku, hawezi kuponda ule upande wa pili. Kwa hiyo fans wake wengi ndio fans wa Kiba. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akaponda upande wa pili.
kwa nini unahisi kama Harmonize anatembelea upepo?
Tembelea upepo kwa sababu toka ametoka WCB, ukianza kuhesabu kiki zake ni nyingi kushinda kazi. Kazi ni chache, matukio mengi. Yeah.
Na haina noma mzee. Bwana, tutishe na mmoja kati ya shabiki ambaye amezungumza hapa mambo machache kuhusu nyimbo ambayo inaendelea ya Platnumz na Lava Lava, lakini pia amemdokezea na Harmonize kwa kidogo sana. Acha comment yako hapo mradi tuweze kuona sawa. Asante.